Mtazamaji wa Bio Media Channel, karibu sana. Karibu tuangazie taarifa mbalimbali hii leo. Nikwambie tu kwamba mwanadada Mange amewaonya Watanzania atoboa siri, wanatengeneza kiki kuwarudisha kwenye udaku baada ya Diamond na S2kizzy kugombana na kuarifiwa kwamba kuna ugomvi mkubwa kati yao. Sasa mambo imekaa vipi kuna habari za udaku na burudani? Call me official Rose D nyuma ya kipaza. Ni kwa mujibu wa madai yaliyotolewa na Maimartha, Diamond Platnumz na producer wake wa muziki S2kizzy wanadaiwa kuwa wamegombana. Maimartha anadai kuwa chanzo cha sintofahamu hiyo ni swala la michepuko ya Diamond, akidai kuwa S2kizzy amekuwa akitoka na watu ambao Diamond naye amewahi kuwa nao, jambo ambalo linadaiwa kumkera sana Diamond Platnumz. Na madai hayo yanaenda mbali zaidi akisema kuwa baada ya Diamond kugundua jambo hilo, wawili hao waligombana na kufikia hatua ya S2kizzy kufuta picha zote alizowahi kupiga pamoja na Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia baada ya kusikia madai hayo, Maimartha anasema aliweza kumpigia simu S2kizzy ili kutaka kujua ukweli wa swala hiyo yuko vipi. Lakini kwa njia ya simu S2kizzy amekanusha madai hayo akimweleza Maimartha kuwa hakuna jambo kama hilo na kwamba tayari, taarifa hizo hazina ukweli wowote. Lakini baada ya taarifa hizo mitandaoni, Diamond pamoja na S2kizzy kugombana, Bana Mange anatoboa siri na kufunguka mambo mengi sana kwa kudai kuwa kwa sasa wanatumia nguvu kubwa sana tu wasanii na baadhi ya watu serikalini kuwatoa Tanzania kwenye mapambano dhidi ya kudai haki na wanawarudisha kwenye udaku. That wise mambo yamekuwa mengi kwa sasa, mara Zuchu kujifungua, mara Wema, mara Diamond kugombana na S2kizzy, mara matamasha ya miaka 30 ya Bongo Flava na mambo kibao. Lengo tu ni kusahau ama kuwasaulisha Watanzania kudai haki kwa mujibu wa Mange Kimambi. Lakini pia hakuishia hapo, Mange amewauliza Watanzania waliopoteza ndugu zao Oktoba 29, je, wamesahau mara hii? Lakini Mange amewataka Watanzania kuwa wasikubali kuwaruhusu warudi kwenye udaku kwa sababu watapotea kabisa na hakuna atakayewasaidia kwa mara nyingine tena. Una maoni gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media? Dondosha comment ya kwako. Next time official Rose D niweze kupita nayo kwa uzuri kabisa.